Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy. Tunatoa mafunzo kwa ajili ya kuboresha maisha yetu, kuongeza mvuto, kumrudisha ex, kuwa mtu wa thamani na kuondoa migogoro mikubwa inayovuruga mahusiano, lakini pia namna ya kuwa vizuri kiuchumi ili mahusiano yako yawe mazuri, lakini pia namna ya kutengeneza afya yako ili mahusiano yako yasiwe na changamoto yoyote. Kwa wale wageni ambao wameingia kwenye channel hii kwa mara ya kwanza, naitwa Johannes John, lakini kwa wale ambao ni wenyeji tunaweza kuendelea. Sasa leo nimekuja na mambo ambayo lazima yakusaidie ili utrige au tunasema kuamsha zile hisia za mvuto wa kimapenzi kwa mpenzi wako. Inawezekana kwenye maisha yako unahisi kwamba kufanya tendo la ndoa na mtu basi ndio kuamsha hisia za mapenzi. Hicho kitu ni maamuzi ambayo sio. Inawezekana unahisi kwamba kuwa karibu na mtu kila wakati ndio njia pekee ya kumvutia mtu kimapenzi, lakini hicho kitu nataka nikwambie hapana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ukiwa mnyenyekevu, ukiwa msikivu, ukiwa humble, ukiwa unamtimizia kila haja mpenzi wako, kwamba ndo njia pekee ya kuongeza mvuto wa kimapenzi. Lakini leo nataka hapana, nakwambia. Inawezekana umehisi kwamba ukiwa mwenye wivu kila wakati unahitaji mpenzi wako anapokuwa wewe uwepo, unaanza kumuuliza ulikuwa na nani, ulikuwa wapi, saa ngapi, kwa nini hujaja mapema, kwa nini ulikuwa unafanya nini? Hicho kitu unahisi ndo mapenzi na namna ya kuongeza mvuto wa kimapenzi, lakini hicho kitu nasema hapana. Njia pekee za kuamsha, kutrigger, tunasema ni triggering au kuamsha zile affection, love affection, msisimko wa kimapenzi kwa mpenzi wako. Kwanza, kanuni ya kwanza ni kuweka mipaka na kumweka mbali. Ili mpenzi yeyote azidi kukupenda, kukujali, kukuthamini, usimweke karibu. Weka mipaka, mweke mbali. Msahau. Nikiwa na maana gani? Muda mwingine unaweza uwe naye lakini hautawaliwi na kitu, utawaliwi na yeye, huendeshwi na kile kitu ambacho unakiona. Kwa sababu hapa duniani huwa kuna kanuni hivi kwamba kitu chochote ambacho kimeteka hisia zako, kimeteka mwili wako, kimeteka akili yako, kile kitu huwa kinakuja kushuka thamani na muda mwingine kinakukimbia kwa sababu hakitaki kitawaliwe. Nikiwa na maana gani? Kanuni ya hapa duniani, hakuna mwanadamu yeyote anataka atawaliwe, aendeshwe, aamrishwe na afanyiwe kitu chochote. Sasa mpenzi unapomweka karibu, ina maana unamtawala, unamwendesha, lakini pia muda mwingine inawezekana kuna majibizano yataendelea ambayo yatakuwa yanakera. Lakini mtu yeyote unapomweka mbali, anapokuwa ni mbali, ina maana anazidi kukukumbuka, kukupenda, kukuthamini na kukujali, kwa sababu ni mtu ambaye hakuoni mara kwa mara. Ndio maana muda mwingine kitu chochote kinakujaga kuwa cha thamani kinapoondoka kwenye maisha yako. Ulikuwa na simu, labda ilikuwa nzuri tu, ulikuwa unaiona si ya thamani, lakini leo ikidondoka ikapasuka, ndo unaanza kutambua umuhimu wake. Inawezekana ulikuwa na mpenzi, ulikuwa muda mwingine unampuuza, haumheshimu, haumjali, lakini anapoondoka tu akakukaushia, ndo utaanza kutambua thamani yako. Au inawezekana ilikuwa ni kwenye biashara, labda una friji ambapo unaweka vinywaji vyako vya baridi. Sasa unashangaa friji ilipokuwa nzuri, ulikuwa unaibamiza, unaikalia, unafanya kila kitu, lakini inapoharibika tu unaanza kutambua thamani yake, kwa sababu kile kitu ulichokuwa unakizoea kukipata mle haukipati kwa muda huo. Sasa uhitaji unaanza kuongezeka. Kwa hiyo kwenye maisha ya mahusiano, ili uongeze utaji, ili uongeze uhitaji mkubwa kwa mpenzi wako ni kutengeneza uadimu. Yaani unakuwa adimu kwenye mahusiano, humfuatilii, unaoweka mipaka. Sio kila kitu unakuwa open kwake. Sisemi uwe msiri, ufiche. Mnapokuja kwenye mipango ya mafanikio lazima uwe wazi. Lakini ninachokizungumza cha kutokuwa muwazi kwa kila kitu ni zile siri zinazoweza kuonesha udhaifu wako. Kwa mfano, kama unampenda sana, kama kuna historia ulishawahi kupitia kwenye mahusiano ambayo haikuwa nzuri. Kwa hivyo ni vitu ambazo usivifiche. Hata kama muda mwingine unampenda, usianze kumwambia niliwahi kutembea na mwanamke fulani au nilianza kutembea na mwanaume fulani kabla sijaanzisha mahusiano, au nilishawahi kuwa na huyu na huyu, lakini wote walikuwa wanifurahishi. Nataka nikwambie kuna mambo lazima uyafiche ili yaweze kutengeneza mvuto wa hali ya juu na affection. Lakini kitu kingine ambacho kitatrigger ile affection, muda mwingine sio tendo tu la ndoa. Tendo la ndoa au ambalo ni zuri linafanya mahusiano yawe mazuri na yenye afya, lakini sio kitu ambacho kitaleta furaha, ila maandalizi gani kabla ya tendo la ndoa.
Unamwandaaje? Unazungumza kauli gani? Unasemaje? Mnafanya nini? Mnataniana? Mnakuwa wabunifu? Mnaandaa mazingira vizuri? Mnaondoa zile distraction kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kabla ya tendo la ndoa. Kuna vyakula mnakula vinaandaa kukupa nguvu ili ukiingia kazini kweli unafanya kazi, sio kwenda kulegea na kutegea. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kuvuta mpenzi wako, kuongeza ile affection yako, kuongeza ile nguvu ya kukubalika na kupendwa. Maisha yako hayahitaji kumwandama, kumfuatilia, kunyanyasika na kujikuta kwamba umekuwa ni dependent, unamfuatilia, unakuwa na wivu kwa mpenzi wako. Tengeneza kujiondoa, tengeneza kujitenga, tengeneza kuwa busy na ndoto zako, na kupa uhakika yule mtu ukiwa unasogea hivi na yeye anakuja nyuma yake, lakini unavyomsogelea na yeye anaondoka. Hiyo ndo kanuni pekee ya kuzingatia hapa duniani. Chochote unachokihitaji ukivutie, kikupende, kiweke mbali, jisogeze pembeni ili chenyewe kianze kufuata, utaongeza thamani. Lakini ukianza kukifuata tu kitaenda mbali, utashangaa unapoteza kila kitu hapa duniani. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.